Hello vijana nani?
Vijana anatembea wenyewe, ama mmewaona wapi?
Hakuna wengine, ni sisi.
Kabisa.
Sasa leo, jana bwana, jana mambo imechemuka.
Yes. Jana mambo imechemuka pale Citizen TV.
Jana Yvonne Okwara Yvonne alikuwa anauliza maswali mzito mzito.
Yvonne Okwara mzito mzito. Winnie Odinga naye amesema baba, niko imara.
Hey, imara.
Yes.
Tukianza kwanza akauliza unajua sijui Salah, akasema Salah ni I just see, nimemuona tu.
Ati unamuonaonanga tu nyumbani hawakujui.
Sasa Salah wewe kwanza PO Box nyumbani wewe wakujui, wewe ulikuwa unajifanya wa baba, wakujui.
Yes. Nyumbani.
Alafu akamuuliza relationship about your uncle Oburu Odinga, akasema Oburu Odinga is my uncle, I love him.
Yes.
What about political?
Now,
He's a very in good acting party leader.
Yeah, acting.
Acting party leader.
Ati hata hiyo mambo ya kumchagua kama party leader ilikuwa ina hari kwa sababu watu walikuwa wanaomboleza.
Ina hari. Watu walikuwa wanaomboleza.
Ati akashtukia tu ati sijui Oburu, ati walikuwa ati sijui mbona walikuwa na haraka hivyo.
Haraka.
Sasa inayo mtambui kama
Wakauliza what about Gladys Wanga? Gladys Wanga as per now yaka anafanya tu kazi yake is acting.
Is acting.
Lakini mi vile naona Winnie Odinga tena vile amesema it is either akuwe women rep Nairobi
Ndio. Mambo ni mawili, women rep Nairobi ama governor
ama Homa Bay.
Homa Bay. Gladys Wanga uko Hochengo nyumbani.
Gladys Wanga PO Box So kitu ambacho tena tumekuja tukaona, wakamuuliza what about kina Edwin Sifuna, anasema au sasa ndio wenye chama. Na akasema hii chama ya ODM, hii chama ya ODM amufanyi mambo kulingana na wananchi vile wanataka.
Hao ndio wenye chama. Ndio. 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 Yes.
Nyinyi mnajifanyia nyinyi wenyewe, mko mnaharakishanga mambo.
Mnajifanyia tu mambo mbio mbio pepe pepe pepe.
Akasema hii mambo ya coalition bado ingefanyika hii kitu.
Ndio. Bado.
Akasema kama mungetaka coalition, mungeuliza wananchi, munge involve watu wote wa participate.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa.
Lakini sisi wenyewe ati mnaenda ati kwa bedroom.
Ndio.
Amesema bana, na amemaanisha kila Gladys Wanga, akasema hao ndio hawataki kusikizwa, wana pressure Oburu.
Yes.
Sasa kitu ambayo iko wewe Gladys Wanga, wewe jua wewe PO Box nyumbani, Oburu Odinga nyumbani, nani ya, sasa hii party ike inabaki kwa ya vijana.
Yes. Nyumbani, nyumbani, Ya vijana.
Na hiyo imehakikishiwa pale.
Party ni ya vijana.
Na akasema haina shida mamake Ida Odinga kuchaguliwa, iko sawa, ya alikuwa anafaa.
Kupewa hiyo kazi. Anafaa.
Lakini hiyo haimaanishi ati sasa ati watu wafuate ati.
Ati vile ati ameenda.
Akasema ati yeye mamake, yes ni mamake anamsikiza, lakini hawezi fuata yenye kila kitu yenye mamake anafanya nini? Anasema.
Anasema.
Akasema yeye anaheshimu mamake, lakini yeye pia naye ako na maamuzi yake. So inamaanisha 2027 Passaris nyumbani ama Gladys Wanga nyumbani, ni mchague mmoja.
Yes. Mambo nimechemuka. Mmoja.
Kumbavu nyinyi.
Kumbavu.